The Holy Spirit wakati ameingia akifanya deliverance, deliverance haifanyagwi na watu waoga. Bwana asifiwe. Deliverance inafanyagwa na mtu ambaye Paulo anasema ule roho tuliwachiwa si roho wa uoga. Sasa shetani anaingiaga kwa that spirit, anaigeuza. Anaigeuza. That's why unasikia wamama hawashuki, wadada hawashuki. Na nikasema hivi, wale watu wanakuaga kanisa imejazwa na roho. Ladies, wale hawajaolewa wanafaa kuomba sana. Kwa sababu ladies, si nilisema hapa nani angeolewa kitambo sana? Jacqueline Muthoki. Kuna ndugu alikuwa ameniletea kona gari hapa. Jackson yuko huko? Oh, ako pale. Jackson, wewe hauna kitu. Nilikuwa nimeletewa ndugu ako na gari hapa. Range Rover ingekuwa imepakiwa pale nje. Lakini sasa Jacqueline juu ako na spirit ya huku, hao si watu wanagusikaga. Ni kumuadvise na muadvise. Sina vita na mtu. Kidogo anaenda juu na hawezi shuka, anakaa huko. Unajua hawezi kaa na mtu. Na unajua ukianza kupigia mwanaume kelele anaenda. Wanaume si mnasema amen hata kabla sijakwambia Bwana asifiwe? Ama mnatakaga kelele? Wanaume hawatakagi kelele. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana asifiwe. Yes, iko hivyo. Mimi najua watu wale wote ninaombeaga hii church. Najua huyu, najua huyu, najua huyu. Na kuna ukianza kusikia, unajua ile miaka niko nayo, mtu akifikisha 40 anaanza kuongea ukweli. Adaganyangi. Nyinyi wa mama mko huku na mko na wazee na hawajaokoka, muwapeleke pole pole. Bwana asifiwe. Wengine ambaye wanakuaga na shida kubwa sana ni wadugu. Vijana wa youth hao. Huyo kijana wanakuaga na shida sana. Kwanza wakikunywa hiyo spirit ya deliverance, anafikiria msichana anamfanyia deliverance hata kwa barabara. Alafu kitu kingine inanisagasaga, unaona hawa watu wanakuaga kwa deliverance, hawa ma youth hawatobokangi. Hatobokagi hata kidogo, hatoi kitu. Unapata wako na msichana na huko kwa barabara, anapigiza msichana seti huko na hawezi nunua hata soda. Alafu wa huku wanaendaga leri. That is the problem. Hawezi akupeleka ati mahali pazuri muoge. Alafu na shida yako, kwani wasichana wa huku mko cheap aje? Mtu akupeleke pale juu akununulie chip ya 70 na ni ya kupikwa na kuni, ukae hapo alafu umkubali. 70 bob. Hata hawezi wapi? Mautini. Pale Mautini kuna hoteli na si kampeni inafanya, inawekaga chakula mingi na ni maharagwe. Sasa unapataka majamaa wako hapo, mamitume, unajua ni mamitume. Ni dego tu na ugali na chapo. Ni mamitume. Sasa unaangalia future iko hapa. Nasikia wakisema, wakiambiana future imelala hapa kwa madodo. Sasa unaona kamrembo kameenda pole pole Mautini ka. Akishakula dego, nasema vile tu utaniambia. Hakuna kitu kama hiyo. Kwa hiyo, vitu zingine muangalie sana. Sasa the time wakati watu wanakunywa hiyo nini, unafaa kuipima. Pastor anaweza. Sasa by the way, huyo mchungaji aliniambia, nilimwambia nielezee problem ni wewe, juu mimi sijui dhambi zako. Akaniambia, unaona hiyo maneno umeongea, sijawahi pata mtu wa kuniambia. Mimi tukiwa na bibi yangu tunakuwaga wabaya sana. Kwa nini? Kukemea watu church. Tukiwaambiaga sisi ndio tumejengea Mungu, mnaweza toka na muende. Nikakumbuka kuna mwingine alikuwa kama nyinyi. Sasa yako na huku na vuruta. Jina la Bwana libarikiwe. Kitu yote nilikuwa nataka kusema iko na price na iko na gharama yake na unaipay time. Job aliinuka, Job aliinuka, Job aliinuka na akaanza kumwelezea Mungu 1 2 3. Sasa Mungu naye akamwambia simama nikujibu. Naye Mungu akamuuliza maswali. Simama hata mimi nikuulize swali. Akamuuliza. Finally Bible inasema aliambiwa na huyu jamaa kuwa na amani na Mungu wewe.
Wacha kutreat Mungu kama adui yako. Bwana asifiwe. Kuwa na amani na Mungu. Wacha kutreat Mungu kama adui yako. Na ukiwacha zile vitu ambazo ni za dunia, Mungu anakuambia uache, utapata Mungu kama ni dhahabu yako. Mungu atajitokeza kwako kama ni dhahabu kwako, ukiwacha zile vitu ambazo umebeba. Jina la Bwana libarikiwe. Mimi ombi yangu ni moja, uwe na amani na Mungu. Wacha kutreat Mungu vibaya. Wacha kushidaga ukiuliza Mungu swali. Ile siku utapenda Mungu, umtreat na njia ile inafaa, basi Bible inasema, now Job, make peace with God and stop treating him like an enemy. If you do, then he will bless you. Accept the teaching he gives. Keep his word in your heart. Yes, you must humble, return to God, and put an end to all the evil that is done in your house. Throw away your gold, dump your finest gold in the dry stream bed. Let Almighty God be your gold, and let him be silver piled high for you. Then you will always trust in God and find that he is the source of your joy. Then you pray, he will answer you, and you will keep the vows you made. You will succeed in all you do, and light will shine on your path. God bring down the proud and saves the humble. He will rescue if you are innocent, if what you do is right. Jina la Bwana libarikiwe. Naambiwa wewe fanya yale mambo ambaye uliapa kwa Mungu. Wacha kutetaga. Wacha kutetanga. Kuna watu waliahidi Mungu vitu na hawajawahi fanya. Wanakaa tu pale. Bwana asifiwe. Wacha kutreat Mungu kama ni adui in your life. Wacha kutreat Mungu kama ni adui. Na wakati huo ndio utamuona Mungu katika maisha yako. Fanya vile mliahidiana na Mungu. Fanya vile uliahidia Mungu utafanya. Bible inasema hata kama utaenda hasara, we fanya vile uliahidia Mungu. Wacha kujisahaulisha yale mambo uliahidia Mungu ya kwamba utafanya. Bwana asifiwe. Sasa kijana aliambiwa na Mungu wakati alienda kukamata mbingu, aliambiwa na Mungu, mimi sikukupea msichana. Mimi haukuniuliza, uliniambia ni huyu umeona na umempata. Uliniambia ni huyu ulipata. Haukuniuliza kama nikupatie. Unajua ukienda uombe kitu, huwezi pewa kitu baya. Unaweza tarajia ile kitu naona na macho ndio mzuri, lakini kwa Mungu awe yeye hasemi hiyo kitu uko nayo ndio mzuri. Hiyo unaona ndio mzuri, kwa Mungu sio mzuri. Iwe kuna kitu kingine ya dhamana amekuwekea. Bwana asifiwe. Sasa kijana walibreak hapo na hiyo harusi yao, kwa sababu hawezi kaa na mtu hana miguu. Walibreak. Na kama angeambia Mungu, ninaomba unipatie msichana, Mungu angemtengenezea. Mungu anajuaga kesho. Anajua kesho yale mambo itakayopata. Unajua unaweza angalia, wewe unaangalia sura, lakini Mungu anajua kesho ni akina nani. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Yeye anajua ni nini hiyo itakaye kutokea. Na huyo mtu mko naye atastahimili. Hiyo kazi uko naye utastahimili. Yale mambo utapitia utastahimili.
Jina la Bwana libarikiwe. So Biblia inasema hivi, uwe na amani, agree with God and be at peace. Kubaliana na Mungu kwa yale mambo ambaye inaweza kuwa inakuchallenge, yale mambo ambaye unaweza kuwa haijaenda poa, kuna mambo haijaenda mzuri, lakini kubaliana na Mungu. Unajua solution si kuhepa kwa Mungu, solution si kuenda kwa waganga, solution si kuenda kuinamilia miungu ingine, solution si kuacha. Eh? Kwa nini haukukuja church? Mimi nilikuwa nasikia niko chini sana. Sunday niliamka nikasikia niko chini. Nikaanza kujiuliza ni nani haamkagi anasikia hayuko chini. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini kazi si yako, kazi ni ya Mungu. Uko chini lakini enda ukatafute Mungu. Life utaipata, life uaga haikuagi na life haikuagi na justice sana. Unaipata inaenda ups and down. Lakini kwa sababu unapenda Mungu na hatuabudu Mungu kwa sababu tuko nazo. Na hatuabudiki Mungu kwa sababu anatupeanga. Hiyo ningetaka uandike ndani ya moyo wako ama kwa notebook yako. Hatuabudiki Mungu kwa sababu tunamuomba na anatupatia. Tunamwabudu Mungu kwa sababu anafaa kuabudiwa. Jina la Bwana libarikiwe. Wakati mtu amekuwa na mpendo wake sana ama family, kuna mtu amekufa, na hata watu wakimaliza ibada, kuna mtu amekufa, alikuwa msomi, alikuwa pillar of the family, yeye ndio alikuwa mwangaza huko, yeye ndio alikuwa tegemeo, ni mzazi, amewacha mtoto mdogo, amewacha mtoto wabaya tujaingia shule, ni msichana alikuwa ameolewa. Kwa hayo mambo yote ibada ifanywe, ya mwisho kuna kuwaga na vote of thanks. Si ni kweli? Kurudisha nini? Shukrani. Lazima wa kurudisha shukrani anakuwa wa family anasema nini? Shukrani za kwanza tunarudisha kwa sababu ya Mwenyezi Mungu. Yeye ndio amekubaliza huyo mtu akufe, lakini sasa tuna na Paulo anasema muombe mkirudisha shukrani. Jina la Bwana libarikiwe. Ombeni mkirudisha shukrani. Sasa huwa hatuabudu Mungu kwa sababu ati anatubariki. Usiangalie jirani na umwamshe, mwambie hatumwabudiki kwa sababu kuna baraka. Usiongee na sauti. Mbona mnaongea kama najua ukiona watu wamefanya murmuring. Rais akiingia hapo mnaweza sakiria hivyo. Sauti zenu ama Sakaja. Sauti yenu zinaweza kuwa wapi? Si ni juu sana. Bwana asifiwe. Ama huyu mzee wa mlima. Jina la Bwana libarikiwe. Hatua unaona kuingia church. Hatujakuja church Sunday service kwa sababu ya baraka. Tumekuja kwa sababu tumeumbwa. Purpose ya Mungu kuumba mwanadamu ni hiyo. Jina la Bwana libarikiwe.